Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Tamasha linalojumuisha wasanii wote wa Afrika wenye maadhi ya muziki wa Afrobeat liitwalo AFROBEATS Festival mwaka huu 2022 limefanyika huko Berlin, Ujerumani, ambapo limeanza Julai 9 siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili Julai 10, ambapo kwenye phase ya kwanza siku ya Jumamosi wasanii waliohusu ni Mikasa, kuna World, kuna Radipo, kuna Gabzi, Laxi, Alewa, Sarkodie, Stonebwoy, Fireboy DML, TXC na lead artist kwenye phase ya kwanza ilikuwa ni msanii Davido, na phase ya pili ni siku ya Jumapili ya Julai 10, wasanii ambao walipanda on stage kwenye tamasha hili ni We Will, James BKS, Buju, kuna Jiki, Raga, R Star, Omah Lay, Tiwa Savage, Erykah Badu pamoja na Wizkid L. Kwa asilimia kubwa kwenye tamasha hili wasanii wengi ni kutokea nchini Nigeria na hakuna msanii yote kutokea East Africa. Tumeona Ghana ni Stonebwoy, na tamasha hili iliweza kufana sana kutokana kwa kila msanii ambaye alipanda on stage alifanya makubwa sana. Lead artist kwenye phase ya kwanza ni Davido, na lead artist kwenye phase ya pili ni usiku wa kuamkia hii leo alikuwa ni msanii Wizkid L. So na kuwekea hizi baadhi ya videos uweze kutazama mwitikio mkubwa wa watu kutokea Ujerumani ambao walihudhuria kwenye tamasha hili kuweza kuwashuhudia wasanii hao wote wenye maadhi ya muziki wa Afrobeat kutokea Afrika, kuhusu na kila msanii ambavyo alikuwa energetic on stage. Hii hapa ni SNS Mini Man.